Na kuna kitu moja naambianga nikienda kanisani, makanisa mengi yale ninaenda, huwa ninaambia watu tabia ya mtoto unamwangalia akikua kwako. Akiwa mwalimu unamjua tu, akiwa askari utamjua tu, na akiwa jambazi vile vile utamjua. Na unaweza kosa kuelewa hiyo maneno kwa sababu hauna wakati wa kukaa na huyu mtoto. Ninaulizanga wazazi hivi, ukinunulia mtoto toi ya bunduki, huyu mtoto umemuona anaweza kufa kuwa hiyo bunduki inaweza kumsaidia nini? Sababu ni kitu anajifunza, inaweza kumsaidia nini katika maisha yake? Ninapata watu wengi huwa wananunulia watoto toi ya bunduki kwa sababu ya kuwaweka wawe busy labda hapo tu, lakini ni spirit unaweka ndani mwake. Sasa ninaulizanga, huwa nauliza huyu mtoto umempa toi ya bunduki, unataka awe askari ama awe jambazi? Ni vitu mbili tu, Askari ama jambazi.
Ni vitu mbili.
Na action ya jambazi ni tofauti na ile ya askari. Utaangalia huyu mtoto vile anafanya hiyo ana react hiyo bunduki vile ako nayo, Unaona ana handle kwa njia gani?
Anaihandle.
Kwa sababu jambazi anaonekana na askari anaonekana.
Jambazi ataihandle aje mtu?
Ukiona huu mtoto ameshika hii bunduki na amesanya wenzake ni kama wako na makosa, anawapeleka mahali, kwa sababu watoto wakiwa mahali kama hao vile wanacheza hivi, unaweza angalia na uone hao watoto hii kitu wanafanya, huenda huyu kwa maisha yake atakuwa fulani. Sasa kama mtoto amekusanya wenzake, amewashika na anawapeleka polisi, unajua huyu ni polisi, huyu ni kazi ya polisi anafanya. Lakini ukiona mtoto anajificha mahali kwa kona na anastua mwenzake, huyo ni jambazi anafanya. Yeye ana practice kazi ya ujambazi, na bila kumzuia wakati huo, hiyo spirit itaenda kukomaa na ikipanuka, amekuwa mkubwa sasa, amejua ujuzi ile anafanyanga. He, maisha ya huyu mtoto umeiharibu. Naambianga watoto, ukinunulia mtoto toi ya bunduki, kama ni polisi ama ni jambazi, umelea vitu viwili ndani ya nyumba yako. Na angalia hiyo bunduki anaitumia kwa njia gani, kushika wenzake akiwapeleka polisi ama akistua wenzake akisema, "Hey, kaa chini." Polisi aambiangi mtu lala chini.
Hapana.
Jambazi ndiye anaambianga watu walale chini.